Baraza jipya la mawaziri 22 nchini Kenya linatarajiwa kuapishwa Alhamisi. Rais William Ruto amebakia na waziri mmoja kutoka katika baraza la mawaziri la mtangulizi wake kama mshauri wa masuala ya usalama na kuanzisha wadhifa wa waziri mkuu. Gavana wa zamani wa Benki Kuu Njuguna atakuwa waziri wa fedha, huku spika wa zamani Justin Muturi atakuwa mwanasheria mkuu wa umma. Rais aliwazawadia wanasiasa washirika wake kwa kuwateua kuwa mawaziri, ingawa aliahidi kuwa asilimia 50 ya mawaziri atakaowateua watakuwa ni wanawake. Bwana Ruto aliwateua wanawake saba pekee katika baraza, huku wanawake wawili wakiteuliwa kuwa washauri wa rais na mmoja kama katibu wa baraza la mawaziri. Jukumu la moja kwa moja la baraza jipya litakuwa ni kupunguza gharama za maisha na mzozo wa chakula uliosababishwa na ukosefu wa mvua. Rais alisema kuwa atahitaji walau mwaka mmoja kupunguza bei ya unga wa mahindi unaotumiwa kupikia ugali, ambacho ni chakula kikuu nchini humo. Hii ni Nia Media. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike kwa habari moto za kitaifa na kimataifa, ndani na nje. Ni Nia Media pekee.